Leo tarehe 23 ya mwezi wa 4 mwaka 2023 ni siku ya ibada maalum ya utoaji kwa watumishi wa Mungu na wajane zaidi ya 200. Ibada imeanza kwa kipindi cha kusifu na kuabudu, na baada ya hapo wageni wakapata chakula cha mchana kama ilivyompendeza Mungu. Hakuna mwanadamu yeyote mwenye upendo kama huu wa kukutanisha watumishi wa Mungu pamoja na kuwapatia zawadi kama hii. Huyu ni Bwana Yesu Kristo ambaye ndiye pendo, ambaye amemtumia mtumishi wake Nabii Sanga kuwafikia watoto wake siku ya leo.
We need your mercy, Jesus. We need your mercy, Father. We are sinful before you, Lord.
Kama unavyoona, zawadi ndio hizi zinatolewa tayari kabisa kwa ajili ya kuwakabidhi watumishi wa Mungu pamoja na wajane.
Wewe ulisema rehema na kweli zifarakane nasi, tuzifunge shingoni petu, tuandike katika vibao vya mioyo yetu, ndipo tutapata kibali na akili nzuri mbele zako na wanadamu pia. Bwana, tunakiri kwamba sisi ni waovu mbele zako, tunahitaji rehema zako tu, maana ni kwa rehema zako hatuangamii. Yesu, Bwana, tunahitaji rehema zako tu. Oh, Father, oh, Father, hear our cry as we raise our voices to you, Lord.
Wakati zoezi hili linaendelea, tusikie ni nini wanacho cha kusema watumishi juu ya tukio hili la leo na changamoto wanazokutana nazo katika huduma zao, hususan swala la viti. Karibu.
Mpendwa mtazamaji, siku ni njema, siku ni ya furaha, siku ni ya baraka, kwa sababu ni siku ya upendo. Mtumishi wa Mungu Nabii Sanga ameguswa na Roho Mtakatifu kufanya ibada hii ya upendo siku ya leo. Karibu sana. Kipindi hewani ni mahojiano mafupi kati yetu sisi pamoja na wale ambao wamekuja kupokea zawadi siku ya leo. Karibu. Jina lako ni nani na unatokea wapi?
Jina langu naitwa Edina, natokea Mabwepande katika kanisa la TAG.
Wewe ni nani?
Mimi ni mzee wa kanisa. Ni mwakilishi wa mchungaji.
Karibu sana.
Asante.
Hebu tueleze pale kanisani changamoto ya viti ikoje?
Changamoto ya viti pale kanisani ni kubwa kwa sababu viti tunavyo vichache sana na washirika pia tuko wengi.
Washirika mko wangapi na idadi ya viti viko vingapi kanisani?
Washirika tupo 30 ambao ni watu wazima, halafu na viti tunavyo 14.
Kweli hapo changamoto ni kubwa kidogo, lakini tunamshukuru Mungu ni mwaminifu, na siku ya leo anaonyesha upendo wake kwenu nyinyi mtumishi pamoja na kanisa kwa ujumla. Hebu tueleze ili jambo mtumishi wa Mungu amelipokeaje?
Mtumishi wa Mungu kwa kweli amelipokea vyema na sisi pia tunatoa shukrani kubwa juu ya hilo.
Amina, karibu sana.
Asante.
Shalom mtumishi wa Mungu.
Shalom.
Jina lako ni nani na unatokea wapi?
Jina langu naitwa Achilles Petro Ntahengama, natokea Mabwepande.
Wewe ni nani?
Mimi ni mchungaji wa kanisa la FPCT.
Na siku ya leo umeweza kupata mwaliko wa kuweza kufika katika familia ya Nguvu ya Mungu. Hebu tueleze umeupokeaje mwaliko huu?
Mwaliko nimepokea vizuri, nimejisikia vizuri sana kwanza kupata neema ya kumuona uso kwa uso Nabii Sanga. Nimejisikia vizuri sana. Nilikuwa nasikia jina hilo lakini pia nilikuwa sijaona naye.
Na hukuwahi kumjua?
Sikuwahi kumjua kabisa.
Karibu sana.
Asante sana.
Mtumishi wa Mungu, hebu tueleze katika utumishi na huduma yako changamoto kubwa ni nini?
Changamoto yangu katika huduma au katika utumishi kwa sasa, viti imekuwa ni changamoto, ingawa pamoja na uwanja ni changamoto, lakini viti imekuwa changamoto kubwa kwa sababu nina watu na viti ni vichache nilivyo navyo. Nina viti 11 tu kanisani, ambapo wanaoingia kanisani wanafika mpaka 25, wakati mwingine 28 mpaka 30. Kwa hiyo inalazimika wakati mwingine kutandika vitambaa chini, waumini wanakaa chini kwenye vitambaa. Sasa imekuwa sehemu ya changamoto kubwa sana katika huduma yangu.
Na hii changamoto imedumu kwa muda gani?
Hii changamoto imedumu kwa mwaka mmoja na miezi takriban 6. Kwa sababu mwanzo nilikuwa napata kwenye baa fulani ambayo ipo kwa jirani na mimi. Ile baa nilikuwa nikienda wananiazima viti na vitumia, baada ya ibada na virudisha. Lakini alivyoingia msimamizi mwingine ambaye hii huduma kuona kama ni ya maana, kwa maana hiyo alininyima viti kabisa, ndio
Ukimaanisha kwamba mtu mwingine alikuja katika eneo la kusimamia hiyo baa akakunyima viti.
akawa ananinyima viti. Kwa hiyo baada ya kuninyima viti sasa ikawa changamoto ndio imekuwa juu zaidi. Sikuwa na sehemu nyingine ambapo naweza nikapata viti, na kunilazimia wakati mwingine kupanga tofali na kuweka, wakati mwingine nakalia kwenye tofali na wakati mwingine kuweka vitambaa chini, halafu wanakaa kwenye vitambaa naendelea na huduma.
Mpendwa mtazamaji, kama ambavyo umeweza kusikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu, changamoto ni kubwa, imemlazimu hata kuwazima viti vya washirika kukaa kutoka katika baa, kumbi za starehe. Ni kitu ambacho sio cha kawaida, lakini tunamshukuru Mungu Neno kwa kuwa amemwona mtumishi huyu wa Mungu, na siku ya leo kuna jambo ambalo atatenda kwa ajili ya mtumishi wa Mungu na huduma pamoja na kanisa lake. Mtumishi wa Mungu, siku ya leo kuna kitu ambacho Mungu Neno atafanya kwa ajili yako.
Sana, amina sana, shukuru sana. Baada ya kusikia tu ahadi ya viti, moyo wangu ulifurahi farijika sana, kwa sababu ni moja maombi niliyokuwa nayo hasa kwa mwaka huu.
Kwa Mungu akupatie vitu.
Mungu anipatie viti ili kwamba walau washirika wakae kwenye viti.
Lakini siku ya leo mwanzoni kabisa mwa mwaka, Mungu tunayemtumikia, Mungu Neno anakupatia viti. Una neno gani la kumwambia mtazamaji?
Neno la kumwambia mtazamaji ni kwamba katika Mungu kuna nguvu, na kwa kweli kupitia Nabii Sanga Mungu aimjalia na ameona huduma hiyo ya kuangalia wachungaji. Nachokisema kwa ndugu watazamaji, inawezekana hata msaada wao hujakufikia wewe, lakini uwe na sababu pia kuendelea kumwombea huyu mtumishi wa Mungu Nabii Sanga, kwani huduma hii anayoifanya ni huduma nzuri, ni kubwa, ambayo ina mioyo ya watu. Kuna watu wengine makanisani kwa sababu wanaangalia anaingia akae chini au akae kwenye tofali, kitu ambacho kinakuwa kigumu mtu na heshima yake. Kwa maana hiyo inamlazimu tu asiende hata kanisani. Kumbe kuna sababu ya kuendelea kumwombea mtumishi wa Mungu Nabii Sanga katika kuendelea na huduma hii, ili Mungu aendelee kuichanua zaidi, wafikie hata wachungaji walio wengi katika nchi ya Tanzania.
Mungu akubariki na tunakutakia kila laheri na baraka kwa kile ambacho Mungu Neno anakwenda kukufanyia siku ya leo. Siku ya leo Mungu Neno ni mwaminifu na bado anazidi kuonyesha uaminifu wake. Niko na mama ambaye atajitambulisha majina yake na yeye pia ni nani na nini ni hasa ambacho kimeweza kumsukuma hadi kuweza kufika mahali hapa. Karibu.
Amina.
Jina lako ni nani na unatokea wapi?
Kwa jina naitwa Akida Obedi Mpole, nimetokea Mabwepande, kanisa la FPCT Mabwepande. Mimi ni mama mchungaji. Amina.
Karibu sana mama mtumishi. Siku ya leo umepata neema ya kuweza kufika Makongo Juu kwa mtumishi wa Mungu Nabii Sanga. Hebu tueleze, umeweza kufahamu vipi kwamba siku ya leo Power of God Family Ministry, mtumishi wa Mungu Nabii Sanga atafanya huduma ya utoaji kwa watumishi wa Mungu.
Mimi nimejisikia vizuri. Kwanza taarifa ilivyonifikia, nilijisikia changamko la moyo wangu. Nilifurahi sana kwa sababu sikuamini, nikasema ni mtu wa namna gani kujitolea viti kwa mtu asiyenijua, kwa sababu ni kitu kigeni, kigumu kwa mtu ambaye humjui, unampelekea zawadi kuu namna hii. Kwa kweli kanisani kwangu imekuwa ni changamoto kubwa mno kwa kukosa viti. Wakati mwingine hata washirika wameweza kuhama kwenda kwenye makanisa mengine kwa sababu akiingia pale mahali pa kukaa hapana. Tunaishia saa nyingine naweza nikatandika turubai chini, nikateremka nikakaa chini, nikawaachia wageni wakakaa. Au wakati mwingine wamama walionizidi umri nikawaachia wakakaa, nikakaa chini. Wakaniambia, mama mchungaji, hapana, inuka. Nikaambia hapana, mimi nyinyi kaeni, mimi nitakaa hapa chini na watoto. Kwa hiyo naishia kukaa chini na watoto kwa sababu ya kukosa viti. Na kitu cha pili, kweli ukosefu wa viti umekuwa ni mkubwa mno, kwa sababu na washirika takriban ni 40 ambao wanafika, si wote, kwa sababu ya changamoto ya viti. Viti vilivyo navyo ni 12 tu. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa. Nilipopata hii taarifa, kwa kweli wakati mwingine nilitafakari, nikalia, nikamwambia Mungu, ni nini hii? Mbona siamini machoni pangu? Nitaamini nitakavyofika mahali penyewe husika. Kwa hiyo mpaka nimekaa kwenye kiti siamini. Nikasema ni nini, mbona sielewi Mungu? Kwa kweli mpaka sasa hivi bado nabaki na mshangaa Mungu. Kwa kweli niseme asante huyu mtumishi wa Mungu ambaye ameona uhitaji mkubwa kwa sisi watumishi ambao hatufahamu hata tutambui kwa sura wala hajui ni nani, lakini kwa nini amejitoa hivi kitu jambo hili jema kwetu? Sio kwamba tulistahili, hapana, natambua hilo kwamba ni wema wake Mungu tu. Ninasema asante kwa huyu baba yetu kwa kuona atoe vitu kwa ajili ya watumishi wa Mungu makanisani.
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina, amina.
Jina lako ni nani na unatokea wapi?
Ya, jina langu naitwa Fano Eli Nicodemus Meshi, natokea Mabwepande Mikocheni C.
Wewe ni mtumishi wa Mungu.
Ndiyo, mimi mtumishi wa Mungu.
Karibu sana. Hebu tueleze, umeweza kupata mwaliko wa kuweza kufika katika huduma ya mtumishi wa Mungu Nabii Sanga siku ya leo kwa kile ambacho Mungu Neno amekiandaa baraka na zawadi kwa ajili yako. Umeweza kuipokeaje hii baraka ambayo Mungu Neno ameweza kufanya kwako siku ya leo?
Ya, kwa kweli nimejisikia vizuri baada ya kupata mwaliko wa kuja hapa kwa mtumishi wa Mungu Nabii Sanga, na kwa jinsi ambavyo Mungu Neno amemwezesha kufikia mahala anaweza kuwafikia watumishi wengi na mimi nikiwemo. Kwa nimepokea kwa furaha sana. Ya.
Hebu tueleze pale kanisani kwako uhitaji wa viti ukoje?
Kwa kweli pale kanisani kwangu uhitaji wa viti ni mkubwa, kwa sababu kwa idadi jinsi ambavyo tunafika watu 100. Sasa 100 mahitaji ya viti naweza kuta tulivyo navyo ni vichache.
Na viti vingapi?
Tuna viti 60. Ya.
Ukiwa na viti takriban 40.
Ya. Unaweza kuona kwamba ni uhitaji mkubwa ambao uliopo.
Sasa mtumishi wa Mungu, watu ni 100, viti ni 60. Hawa watu 40 huwa wanakaa wapi?
Watu 40 kwa kweli ni changamoto. Tumejitahidi kutengeneza mabenchi ambao lakini bado hawajatosheleza, lakini pia tunaweka na mikeka. Of course mazingira yako hivyo, si rafiki sana. Yeah.
Lakini Mungu Neno ni mwaminifu. Siku ya leo anaonyesha upendo mkubwa sana na wa kipekee katika huduma na kanisa lako. Karibu sana na endelea kumfurahia Mungu aliyekuleta mahali hapa, kwa sababu siku ya leo jambo kubwa linaenda kufanyika kwako na kwa huduma pia. Karibu.
Asante sana na namshukuru Mungu, lakini pia na kumshukuru Nabii Sanga na nyinyi pia mnaofanya kazi pamoja na yeye. Mungu awabariki sana. Yeah.
Asante sana.
Amina, asante.
Karibu baba, jina lako ni nani na unatokea wapi?
Mchungaji George Mpita
Karibu, unatokea wapi?
Kagoba.
Karibu sana mtumishi wa Mungu, hebu tueleze kutoka Goba mpaka hapa, umewezaje kupokea taarifa hii ya kwamba siku ya leo kutakuwa na huduma ya utoaji wa viti hapa kwa mtumishi wa Mungu Nabii Sanga?
Kwa kweli namshukuru Mungu, niliposikia habari sikuamini kwanza. Kwa sababu mambo kama haya hayatokei mara kwa mara sana. Watumishi wengi wachache ambao wanafanya vitu kama hivyo. Lakini kwa mtumishi huyu kwa kweli Mungu ambariki sana kwa huduma ambayo anajitoa kuwakumbuka wachungaji wenzake ambao wengine wako hali ya chini wanaanza kazi mpya. Yani inakuwa ni jambo la baraka sana kwetu.
Baba, wewe huduma yako ina muda gani?
Na kama miaka 3 au 4.
Amina. Leo Mungu neno amefanya kwa upande wa viti na wakati mwingine atafanya kwa eneo jingine, na tunaamini ya kwamba kwa sababu ya baraka hii kuna milango mingi ambayo Mungu ataifungua katika huduma na kanisa lako. Una neno gani la kumweleza mtazamaji ambaye anatazama kipindi hiki hivi sasa?
Kwa kweli namshukuru wa Mungu kwa maono yake. Kwa Mungu. Hii Mungu aende kumlinda, aende kukua na maono zaidi kupita hapa.
Asante sana baba, na tunakutakia kila la heri kwa kile ambacho Mungu anafanya kwako. Karibu sana. Mpendwa mtazamaji, bado tunaendelea na mahojiano mafupi kwa kile ambacho kipo mbele yetu, ile baraka ambayo Mungu anaifanya siku ya leo. Niko na mtumishi mwingine ambaye atakuwa na machache ya kuzungumza. Karibu sana. Jina lako ni nani na unatokea wapi?
Asante. Kwa majina naitwa Mary Arnold Salewa,
Unatokea wapi?
natokea Kibamba, Dar es Salaam.
Wewe ni nani?
Ni mtumishi wa Mungu.
Huduma ni ya kwako mwenyewe.
Ndiyo, huduma ni ya kwangu.
Hongera sana. Hebu tueleze pale kanisani washirika wapo kiasi gani na viti viko vingapi?
Mpaka sasa nina washirika 10 hivi, kama 10. Bado viti sina, nina viti kama 5 tu, vingine huwa nina kodi.
Vingine huwa una kodi. Amina, Mungu ni mwaminifu. Hebu tueleze umewezaje kuipokea, umeipokea vipi hii taarifa ya kwamba siku ya leo kutakuwa na ugawaji wa viti kwa watumishi wa Mungu hapa kanisani?
Kwa kweli nimeipokea kwa unyenyekevu mkubwa sana na nimemwogopa Mungu kwa sababu kama wiki 2 zilizopita nilikuwa namuomba Mungu sana kwa habari ya kuwa na viti na mambo mengi, nikaja nikapata mwaliko huu. Kwa hiyo nimepokea kwa unyenyekevu na ninajua ni Mungu amejibu. Amen.
Amina, hongera sana na Mungu ni mwaminifu, kama ambavyo umesema amejibu maombi yako. Hongera sana kwa kuwa Mungu amekusikia siku ya leo.
Amen, amen, nashukuru sana. Amen.
Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Habari.
Nzuri, jina lako ni nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Yusufu Mwaseba, wengine wanapenda kuniita Kibosibosi. Natokea Kibaha, picha ya ndege. Ni mchungaji ambaye anachunga pale picha ya ndege. Mtaa mmoja unaitwa mtaa wa Wabishi. Ukisikia mtaa wa Wabishi jue ni wabishi kweli. Lakini kwa neema ya Mungu tunamuona Mungu.
Na siku ya leo umepata neema ya kuweza kufika mahali hapa kwa ajili ya baraka nzuri kabisa ya viti. Hebu tueleze umeipokeaje hii taarifa ya baraka hii kubwa ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili yako siku ya leo?
Yaani bila shaka kwa taarifa tu hii ndio maana umeiona kwanza tabasamu yangu. Yaani nimeifurahia kutoka moyoni. Na pamoja na yote, kabla ya yote hata kufika hapa nikaona pana, japo nilikuwa na changamoto nyingi leo, lakini kwa neema ya Mungu, lakini nikasema kwa namna yoyote, hata kama kuna vikwazo vyovyote, lazima nifike kuhusiana na hii baraka. Maana naamini kwanza kama mimi imenigusa sana, kwa sababu kuna kitu ambacho nilikuwa nakiwaza, nilikuwa nawatangazia watu pale kanisani kwamba wakati wa kabla, yani Yesu alipofufuka, kuna agizo ambalo aliliacha juu ya maisha yetu, ni kwa habari ya kwamba enendeni ulimwenguni mkawafanye wote kwa wanafunzi wake. Sasa tukishawafanya watakaa wapi? Sasa hicho kitu tu, na baada ya kuona naendelea na hilo somo kuambia watu, alafu nakuja nasikia tena kwa habari ya kwamba mtumishi wa Mungu ameamua kujitoa sadaka kwa habari ya watu wakalie viti, nikasema wao, hiki ni kitu cha Mungu kabisa hiki. Kwa kweli nimeipokea kwa furaha mno na nimefurahia sana. Naamini hao watu waliohusika Mungu asiwache hata kidogo. Yaani Mungu awabariki sana sana sana. Nimefurahia sana.
Hongera sana, Mungu akubariki sana na Mungu ni mwaminifu. Amina.
Asante sana, nashukuru. Na especially ni kwamba uzuri ni kwamba sijaifurahia tu mimi peke yangu. Yaani mimi nilivyosikia taarifa nikaamua kuwatangazia na kanisa pale kwamba jamani, iko baraka, naombeni niende. Hivi ninavyokuambia leo, nikasema lazima niende na washirika wote wengine walifurahi sana. Yaani ni baraka njema sana, imenifurahisha sana. Na mimi nimemfurahisha Mungu pia. Barikiwe sana mama.
Asante sana.
Haya, asante.
Mpendwa mtazamaji, umeweza kusikia machache kutoka kwa watumishi wa Mungu, na hivi sasa turudi madhabahuni kuendelea na ibada, na mengi ya baraka yanazidi kuendelea hapa kanisani siku ya leo. Karibu sana.
Glory belongs to Jesus.
Utukufu ni kwa Yesu.
We give him praise and glory.
Tunampatia sifa na utukufu.
As you know,
Kama unavyojua,
we have one God.
tunaye Mungu mmoja,
His name is Jesus Christ.
jina lake ni Yesu Kristo.
We have one Father.
Tunaye Baba mmoja, jina lake ni Yesu Kristo.
His name is Jesus Christ. In him we live, move, and have our own being.
Kwake tunaishi, tunaenenda na kuwa na uhai wetu.
No one is great among us.
Hakuna aliye mkuu miongoni mwetu, ni Yesu pekee.
It is only Jesus. And all of us in Christ, we are equal.
Na sisi wote ndani ya Kristo tu sawa.
No one is more best more than another one.
Hakuna aliye bora kuliko mwingine.
That's why I choose love
Ndio maana alichagua upendo kutukusanya pamoja
to gather us together for the sake of the glory of our Heavenly Father.
kwa faida ya utukufu wa Baba yetu aliye mbinguni.
I know one thing about Jesus.
Ninajua kitu kimoja kwa habari ya Yesu, ni Baba yetu mpendwa na anatupenda sana.
He's our lovely Father. And he loves us so much. Among the things that makes him to die
Kati ya vitu vilivyomfanya afe
is love.
ni upendo.
So when we love one another,
Kwa hiyo tunapopendana sisi kwa sisi, hakika Kristo yupo tunapopendana sisi kwa sisi.
indeed Christ is available when we love one another. Out of love, there is no Christ.
Nje ya upendo hakuna Kristo.
Out of unity, there is no Christ.
Nje ya umoja hakuna Kristo.
So as we gather together here,
Kwa hiyo kama tulivyokusanyika pamoja hapa,
who make us to gather together?
ni nani aliyetukusanya pamoja
If it's not Jesus Christ?
kama si Yesu Kristo?
I am the best.
Mimi ni bora zaidi?
No.
Hapana.
Are you the best?
Je, wewe ni bora?
No.
Hapana.
What matters is not what we have, but Jesus in our heart.
Nini chenye maana zaidi? Si kile tulicho nacho, bali ni Yesu mioyoni mwetu.
As long me and you, we have Jesus,
Kwa kuwa tu mimi na wewe tunaye Yesu,
we have everything.
tunacho kila kitu.
Other things, it's just material.
Vitu vingine ni vitu tu.
So, kind of this gathering
Kwa hiyo kusanyiko kama hili
and a beautiful invitation
na mwaliko huu mzuri kwa wajane na ndugu zangu wapendwa, watumishi wa Mungu, ninawathamini sana jinsi ambavyo mmeitikia
to the widow and my lovely brother, servant of God, I appreciate you the way you accept the call of God.
wito wa Mungu.
I'm very proud.
Ninajionea fahari sana.
I know next time I will need your help
Najua wakati mwingine mimi nitahitaji msaada wenu kama mlivyohitaji msaada wangu, kwa sababu tunasaidiana sisi kwa sisi.
as you need my help, because we help each other. That's why devil, he don't want us to have unity.
Ndio maana shetani hataki sisi tuwe na umoja.
So if he disunite us,
Kwa hiyo akituondolea umoja,
it's very easy to overcome the church.
ni rahisi sana kulishinda kanisa.
You can have the seat.
Unaweza kuketi.
Among the great prayer that Christ prayed,
Kati ya maombi ambayo Kristo alituombea, aliomba akasema, Baba,
he prayed. He said, Father, let them have unity
acha wawe na umoja
as we have.
kama tulionao.
Because you know one thing, there is no way we can build a church
Kwa sababu alijua kitu kimoja, hatuwezi kulijenga kanisa pasipo umoja, haiwezekani.
without unity. No way. And how can we have unity
Na tunawezaje kuwa na umoja kama upendo
if love is not leading our heart?
hauongozi mioyo yetu?
So you can see,
Kwa hiyo unaweza kuona sasa,
we should not see ourselves like we lost something.
tusijione kama tumepoteza kitu fulani.
The only thing that can make us we are true men of God
Kitu pekee kitakachotufanya tuwe watumishi wa kweli wa Mungu ni pale tunapokuwa na umoja.
is when we have unity. Out of it, No way.
Nje ya hapo haiwezekani.
There is no way we can defeat the devil
Haiwezekani tukamshinda shetani
by saying devil is defeated.
kwa kusema shetani ameshindwa.
No.
Hapana.
We overcome devil by having unity.
Tunamshinda shetani kwa kuwa na umoja.
When I was praying, Holy Spirit is saying,
Nilipokuwa nikiomba, Roho Mtakatifu akaniambia, waite watumishi wangu,
call my servant, give what I've given you.
wape nilichokupa,
Because even their church is my church.
kwa sababu hata makanisa yao ni kanisa langu.
There is no church of a human being.
Hakuna kanisa la mwanadamu.
So I accept call.
Kwa hiyo nikaitikia huo wito, nikaikubali hiyo sauti na namsifu Mungu.
I accept the voice. And I praise God. Now I feel happy
Sasa najisikia mwenye furaha kuniona mimi pamoja nawe tuko pamoja.
to see me and you. We are together. He said, Jesus, let them have unity.
Yesu alisema wawe na umoja.
He's available when we have unity like this.
Yu anakwepo tunapokuwa kwenye umoja namna hii.
He's available.
Yupo hapa, yuko hapa.
He's available. For me, I love men of God
Kwa mimi huwa nawapenda sana watumishi wa Mungu.
because you are my strength
Kwa hiyo, kwa sababu ninyi ni nguvu zangu kama jinsi nilivyo nguvu zenu.
as I'm your strength. I love to pray for men of God.
Napenda kuwaombea watumishi wa Mungu.
So me and you,
Kwa hiyo mimi na wewe
let us build the church together.
tujenge kanisa pamoja.
And the gift that I'm going to give you,
Na hii zawadi ambayo nitawapatia si ya kwangu, sio yangu.
it is not mine. Mine. A man without Jesus, he cannot have all this.
Mtu pasipo Yesu hawezi kuwa na vitu vyote hivi.
It cannot.
Haiwezekani.
I give what he gives me.
Ninakupa alichonipa.
So don't look me, I give you.
Kwa hiyo usiniangalie kwamba mimi ndio nakupa wewe.
God has answered your prayer.
Ni kwamba Mungu amejibu maombi yako.
There was a prayer you are praying yourself.
Kulikuwa kuna maombi ulikuwa naomba mwenyewe, wewe mwenyewe, na Mungu amejibu maombi yako.
Yourself. And God has answered your prayer. I've tried to tell people to contribute. To tell people to contribute.
Nimejaribu kuambia watu wachange, lakini hawakufanya hivyo.
But they don't do it. Okay, God, I know you'll make your way.
Nikamwambia Mungu, najua wewe utafanya njia.
He has answered your prayer.
Amekujibu sasa.
So glory belongs to Jesus.
Kwa hiyo utukufu umrudie Yesu.
The Bible is telling us, your calling and my calling
Biblia inatuambia wito wako na wito wangu
is from one heart.
ni kutoka katika moyo mmoja,
The heart of Jesus.
moyo wa Yesu.
My calling and your calling is from one heart.
Wito wangu na wito wako ni kutoka kwenye moyo mmoja, moyo wa Yesu.
The heart of Jesus. You are a pastor, somebody is an apostle.
Wewe ni mchungaji na mwingine ni mtume.
No one is great among you.
Hakuna aliye mkuu zaidi miongoni mwetu.
You are a prophet, another one is a teacher.
Wewe ni nabii na mwingine pia ni mwalimu.
No one is great among you.
Hakuna aliye mkubwa zaidi.
At the end of the day, we have one mission.
Mwisho wa siku tuna mkakati mmoja tu.
Not to see ourselves we are better.
Si kujiona kwamba sisi tunakuwa bora, hapana, bali ni kuujenga ufalme wa Mungu.
No, but to build the kingdom of God. No one knows that I'll be here.
Hakuna ambaye alijua kama nitafika hapa.
So that's why everything that God is giving me,
Ndio maana kila anachonipa Mungu,
my focus is to share with others.
dhima yangu ni kuwagawia na wengine pia.
Because I don't do business, I don't do anything, but God, He become a lovely father and a kind father.
Kwa sababu mimi sifanyi biashara, sifanyi chochote, lakini Mungu amekuwa baba mwema kwangu.
That's why I'm encouraging one another.
Ndio maana ninawatia moyo.
What I have is yours.
Nilicho nacho ni cha kwenu pia.
This down I sleep.
Mimi nimelala chini.
Yeah, I just sleep.
Nimelala chini.
Comfortable.
Vizuri kabisa.
Comfortable.
Vizuri kabisa.
I can wake up, preach the gospel.
Naamka nahubiri Injili.
I don't have the place to sleep.
Sina mahali pa kwenda kulala.
I can come even in your house,
Naweza kaja nyumbani kwako,
behind the wall.
nyuma ya ukuta wa nyumba yako, na nikalala hapo.
I can sleep there. Tomorrow I wake up
Kesho naamka
without giving up.
pasipo kukata tamaa.
Because if you know where you're coming from,
Kwa sababu ukiweza kujua ulikotoka, hauwezi kukata tamaa.
you cannot give up. If you know where you're coming from, you will focus and you will reach the place God wants you to be.
Ukijua ulikotoka, utasonga mbele na utafika alikokusudia Mungu ufike.
If you forget where you are coming from, you will fall down.
Lakini ukisahau ulikotoka, utaanguka.
You fall down.
Utaanguka.
Praise God, hallelujah. You will fall down.
Sifu Mungu, haleluya. Utaanguka.
So God love you so much.
Kwa hiyo Mungu anawapenda sana.
Now we have a giving.
Sasa tuna
For the pastors,
Tuna huduma ya utoaji kwa ajili ya wachungaji.
we give the chair.
Tutawapatia viti.
Every pastor is going to have a 12 seat.
Kila mchungaji atapata viti 12.
It's yours for the church.
Ni vya kwako kwa ajili ya kanisa.
And we have
Na tuna
giving
utoaji pia
for the widow.
kwa ajili ya wajane.
We have the clothes here.
Tuna vitenge na
And then we have the giving also of money
tuna utoaji pia kwa ajili ya fedha kwa ajili ya wajane.
for widows. I appreciate you to come here.
Kwa hiyo ninathamini kwa ujio wako hapa.
Let us start with pastor
Tuanze na wachungaji
and the widow, they will follow.
na kisha wajane watafuata.
Nimechagua kukutumikia Yesu kwa moyo wangu wote. Nimechagua kukutumikia Yesu kwa moyo wangu wote. Nimechagua kukutumikia Yesu kwa moyo wangu wote. Nimechagua kukutumikia Yesu, Yesu, nimechagua
Nimechagua kukutumikia Yesu kwa moyo wangu wote.
Yesu, Yesu, nimechagua
Nimechagua kukutumikia Yesu kwa moyo wangu wote.
Yesu, Yesu, nime,
Nimechagua kukutumikia Yesu kwa moyo wangu wote.
Yesu, Yesu, nimechagua, nime,
Nimechagua kukutumikia Yesu kwa moyo wangu wote.
Yesu kwa moyo wangu wote. Nimechagua Yesu, Yesu kwa moyo wangu wote.
Nimechagua kukutumikia Yesu kwa moyo wangu wote.
Yesu, nime,
Nimechagua kukutumikia Yesu kwa moyo wangu wote.
oh Yesu, Yesu, nimechagua Yesu.
Nimechagua kukutumikia
Say Yesu, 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 nimechagua Yesu.
Yesu kwa moyo wangu wote. Nimechagua kukutumikia.
First,
Kwanza kabisa
I wanted to give all pastors
nilitaka niwape wachungaji wote viti 10 10.
10 chairs. All pastors.
Wachungaji wote.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
But when I wake up the morning, today, I feel even to remove the part of my chair to give.
Lakini nilipoamka asubuhi leo nikajisikia nitoe hata sehemu ya viti vyangu mwenyewe niwape.
So that's why we just put 12, 12, 12, 12.
Ndio maana tumeweka 12 12 12.
But I know what I'm giving is not for the work of devil.
Lakini najua ninachokitoa sio kwa ajili ya kazi ya shetani.
Your work is the work of God.
Kazi yenu hiyo ni kazi ya Mungu, na hii pia ni kazi ya Mungu.
Even this is the work of God. So, in that extra that I have,
Kwa hiyo katika ile ziada niliyo nayo ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya ibada hapa,
that was for the sixth service, out of the new that God, He buys us for you.
tofauti na vile 10 ambavyo Mungu amekununulia,
So He said, let us add again more for you.
akasema acha tuwaongezee vingine tena.
When we count for the 100 pastors,
Tulipohesabu wachungaji 100
for 10 chair everyone,
kwa wachungaji kwa viti 10 kwa kila mchungaji,
so the number of 1,000, I think, chairs, right?
itakuwa viti 1000, si ndio?
So we add another 200 chairs
Kwa hiyo tukaongeza viti vingine 200
so that everyone can have a 12, 12, 12 chairs.
ili kila mtu aweze kupata sasa viti 12.
Meaning the house that you are leading,
Nyumba ambayo mnaiongoza ni nyumba ya Mungu.
it's a house of God. So together we build the kingdom of God.
Kwa hiyo kwa pamoja tunajenga ufalme wa Mungu.
All of us, we are fake.
Sisi sote
We are fake.
sio halisi,
But Christ in us
lakini Kristo aliye ndani yetu
is showing that we are truly from Him.
anatuonyesha kwamba hakika tumetoka kwake.
So in your line, in the line of your chair.
Kwa matendo haya Hawezi kutukuzwa mwanadamu kama alivyosema mtumishi wa Mungu Nabii Sanga. Huyu ni Mungu anajibu maombi ya watumishi wake, hivyo atukuzwe Yesu Kristo aliyeyatenda haya. Wengi swala la viti lilikuwa ni maombi yao kwa muda mrefu, na leo Mungu amewapa majibu yao. Jina la Yesu Kristo litukuzwe.
Afu na kila pastor ahakikishe kama viko 12. Lakini pia kuna kenta ambayo inakuja itapakia hivyo viti na kila mtu atakuwa anaelekeza ni wapi iende, wapi iende, wapi iende. Nataka ikamshushie kila mtu mahali ambako anakaa. Kila mjane atapata doti moja ya kitenge na shilingi 50,000 kwa ajili ya emergency cases za nyumbani. Thank you, my fellow brother in Christ.
Asanteni sana ndugu zangu katika Kristo.
This is what God told me to give you
Hichi ndicho alichoniambia Mungu niwapatie ninyi kwa ajili ya kanisa lake.
for his church. Remember, the church that you are leading there
Kumbukeni kanisa mnaloliongoza sio makanisa yenu, ni makanisa ya Yesu Kristo.
is not your church. It is Jesus Christ's church. So together we are building the house of God.
Kwa hiyo kwa pamoja tunajenga nyumba ya Mungu.
I know next time God will do more than this,
Najua wakati mwingine Mungu atafanya kikubwa zaidi ya hichi
purposely for building his kingdom.
kwa makusudi ya kujenga ufalme wake.
So this is what God, he told me to do.
Kwa hiyo hichi ndicho ambacho Mungu ameniambia nikifanye.
I have nothing to say.
Sina cha kusema zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa niaba ya wachungaji na kwa niaba ya wajane nataka kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sio kazi nyepesi hii. Baba yangu namjua, namwombea. Baba yetu uliye mbinguni, nainua jina lako lenye nguvu na mamlaka. Ninakushukuru kwa kumtumia mtumishi wako, Mungu mwenye nguvu na mamlaka, Mungu asiyezeeka, Mungu asiyeumbwa, Mungu Ebeneza, Mungu Baba Jehova Wedi, Jehova Shafa, Jehova Mungu wa amani. Ninakutukuza na kushangilia Mungu wa utukufu, Mungu Shalom. Nainua jina lako juu ya mtumishi wako Mungu uliyempaka mafuta. Naachilia damu ya Yesu ambayo ni damu yenye nguvu, damu yenye uweza, damu inaofuta kila neno baya linalotamka kinyume juu ya mpakwa mafuta wa Mungu. Nainua jina lako Mungu aliye hai. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, e Mungu Jehova. Naachilia damu ya Yesu, e Mungu mwenye nguvu. Naachilia damu ya Yesu, simba wa kabila ya Yuda rindorobo iyerebesenderebekorobosika. Baba, ni nani Mungu kama wewe uliyeweka kicheko ndani ya watumishi wa Mungu, watia nguvu kwa kazi yako uliotuitia. Baba, ninakushukuru, ninakutukuza juu ya mtumishi wako Baba. Zidi kumuinua, zidi kumwangalia, zidi kumfunika, zidi Mungu kumtukuza Jehova katika ufalme wa kujua zaidi na zaidi na kuangalia agizo lako. E Mungu Jehova, ninakushukuru, ninakutukuza, ninaliinua jina lako.
Asante Baba, asante Mungu kwa kutupa maagizo ya kufanya kazi yako na kuwa na umoja. Baba, ninakutukuza na kushangilia, nainua jina lako na kulibariki. Uzidi kumwangalia na familia na watenda kazi. Baba, ninakutukuza katika jina la Yesu naomba kushukuru, amen.
Nina kila neno la kusema. Tunashukuru pia kwa fursa hii, na sina mengi ya kuzungumza zaidi, lakini nachosema kwamba kwa niaba pia wachungaji, Prophet, tunakushukuru sana kwa jinsi ambavyo Mungu alivyokuwa amekutumia na ulichokifanya pia Mungu akuongezee zaidi. Ni moyo pia wa kipekee, na mimi pia nina kila kusudi la kusema nimejifunza kitu. Mimi ni mchungaji ambaye natoka Bokotimiza, na niseme kwa moyo pia wa kipekee, aliacha muda wake kama mwenyewe labda atakuwa amesahau masaa mawili, kama alikuwa hajayahesabu mimi niliyahesabu. Lakini pia mara ya pili aliweka lisali moja, kwa hiyo karibu masaa matatu, na mpaka leo pia nimeendelea kujifunza. Mungu akubariki sana. Yaani hatuna zaidi la kuzungumza, lakini pia katika hili nami pia nimejifunza. Naomba nishukuru Mungu pia kwa ajili ya hilo. Na wakati amezungumza Bokotimiza na katika mji mliokuja, binafsi pia nawashukuru kwa sababu na mimi pia nimezaliwa hapo kwenye ule mji, nimekuwa hapo, nimesoma pale na niko pale pale ninapomtumikia Mungu. Kwa hiyo nilipousikia ujio wa POG nilifurahi pia sana katika mji wetu. Mungu awabariki sana kwa kuweza kufika. Na ndio maana alipofika nikasema nahitaji pia nionane naye prophet. Na nikashukuru akanipa muda wa kuzungumza. Sina mengi sana ya kusema, lakini karibuni tena zaidi na zaidi kule Kibaha. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunasema asante pia kwa ajili ya mtumishi wako Prophet Sanga ambaye pia siku ya leo umeweza kumtumia, lakini pia Mungu Roho Mtakatifu na sisi pia kama wachungaji pia umetupa somo katika siku ya leo. Bwana Yesu, ninamwombea neema yako, ninamwombea baraka, ukazidi kumuinua zaidi na zaidi, lakini pia pamoja na kuendelea kumpa mafunuo mengi zaidi kwa ajili ya utukufu wako. Mungu Roho Mtakatifu, Mungu mwenye neema, lakini pia ninaomba rehema zako hata kwa watu ambao ndeni labda walipokuwa tunazungumza au kuzungumza katika namna ya tofauti juu yake. Ninaomba toba juu ya wachungaji, ninaomba toba juu yake, lakini ninaomba toba kwa ajili ya kila mmoja. Na Mungu Roho Mtakatifu kazidi kuachia neema na baraka zako juu yake na familia yake na kanisa la mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kiwa sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya! Ni furaha ndani ya nyumba ya Mungu. Prophet Sanga, Mungu akubariki na Mungu abariki kanisa unalolichunga na maono makubwa ambayo Mungu ameweka ndani yako. Lakini pili niseme kwamba nilipata taarifa ya Prophet Sanga siku za nyuma, rafiki yangu mmoja anaitwa Makatobe, pastor, aliwahi kunishuhudia habari za Prophet Sanga na kunipa kijibooklet, kasoma lakini kaweka hapo. Mara hii Pastor Makatobe amenialika kuja mahali hapa. Nilipoingia mahali hapa katika kutafakari habari za Prophet Sanga na kazi ya Mungu, nikapata message na nikawa nimeandika kabla Prophet Sanga hajaja hapa kwamba anafanya haya kwa sababu ya unyenyekevu alionayo mbele za Mungu na anashirikisha baraka na watu wengine. Alafu anakuja kuthibitisha hilo wakati anazungumza mahali hapa. Nikasema Mungu ni mwaminifu.
Kabla sijafika hapa, kuna mahali tulikusanyika watumishi wa Mungu, tukiwa tunaongea habari ya kitumishi. Iko shida katika Tanzania kwa habari ya kitumishi, na kama alivyopita kwenye ile wa Efeso 4:11 mpaka ile 13, iko shida ya watumishi. Huduma ya kitume na kinabii inapigwa mawe kila asubuhi, mchana, jioni na usiku. Nikawa nawaambia watumishi wa Mungu wale tuliokuwa nao asubuhi kabla tunasubiri gari kuja mahali hapo, nikamsema kwa nini kila siku mitume wa uongo, manabii wa uongo? Lakini sasa hivi tunakwenda kwa nabii. Kawa nasema nao, wakati kuna walimu wa uongo, kuna wachungaji wa uongo, kuna wainjilisti wa uongo, kuna wazee wa kanisa wa uongo, kuna wanakwaya wa uongo, kwa nini mitume na manabii ndio siku zote wa uongo? Hila za shetani, hila za shetani. Haleluya, haleluya. Wachungaji, ujumbe ulioachiliwa madhabahuni hapa na nabii imetugusa. Nani hajasema haijamgusa? Inua mkono juu nikuone. Ujumbe alioachilia hapa, je, huo ujumbe ulioachiliwa mahali hapa ni wa uongo? Je, kazi ya Mungu anayofanya ya uongo? Tuangalie sana tunaponena na tunapoonyesha vidole vyetu kwa watumishi wa Mungu. Tuangalie sana. Moja. Mbili, Yuda alikuwa karibu sana na Yesu. Haleluya. Usiwepo mahali hapa lakini wewe ni Yuda. Ukadhani utafanikiwa. Ukadhani utafanikiwa. Ukadhani utafanikiwa, utaporomoka. Utaporomoka. Usiwe huko mahali hapo, huko nyuma ya viti, lakini roho ya Yuda iko ndani yako. Umekwisha. Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Yes. Kila mmoja anajua amesimama nyuma ya viti, anajua amesimamaje. Umesimama sawa sawa. Viti vimehesabiwa 12. Je, wewe umeondoka na 12 au umetoka na 24 au 36? Mungu anakujua. Haleluya. Imetimia. Imetimia. Kanisa likusanyikapo kuna manabii, kuna mitume, kuna walimu, kuna wainjilisti, kuna wachungaji. Huduma tano. Na tusimame toke hapa tukitetea huduma tano. Acheni kuonyesha vidole juu ya huduma ya watu wengine. Mungu awabariki. Haleluya. Wacha niombe kwa ajili ya kanisa la mahali hapa. Iriosi karinorama ikosirika sae kateke rikaramandi kokorisi kayabaku ikae na sekerio bokuria yakandirio mosai kokaya masakirio bosiria. Ni mimi Mungu wa majeshi ndiye niliandaa siku ya leo kwa ajili ya kusudi langu, kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya mwili wangu ujengwe. Rimata kokokiri atasiri komasake kokarabasi koriandara bakuria. Adui huwa hakosi penye kusanyiko, na hata sasa yupo, na kila aliyeko mahali hapa awe makini, atoke hapa akiwa amejiandaa vizuri kwa riabosai ntayabako sikiria na matoribo kekasiki kakatiria bokuria yangamakiki korabasaya. Watoto wa nyumba hii mkae vizuri kwa ajili ya kazi niliyoandaa mbele ya Prophet na Sanga, kwa sababu nimemchagua kipindi hiki cha uharibifu. Ribose kakarabadi kosiria masaita kukarabakuria masaya indaribo kosiria intakasi korabakuria. Tanzania sasa ni wakati wa kuunganishwa na wale watumishi niliwachagua wa kweli, sio wa uongo. Mujiunge pamoja kufanya kazi ya Mungu kwa usahihi. Ikana makuu kaseke takarabakuria ya ndawa kuu. Ni wakati wa kuandaa kanisa kwa sababu unyakuo ukaribu. Ikarabaseko ritarabaku iteke bakuria. Nimewaita watu wote mje hapa mjue kwamba katika umoja mnaweza mambo yote. Amen.
I thank God so much.
Namshukuru Mungu sana.
And I'm proud to see you.
Na ninajionea fahari kukuona,
And I have my request
na nina ombi langu pia mbele zenu.
before you. And this is my request.
Na hili ni ombi langu.
My dear lovely men of God,
Wapendwa wenzangu watumishi wa Mungu katika wito wa namna mbalimbali.
in the different calling. First of all, I acknowledge your position.
Kwanza kabisa ninazitambua nafasi zenu,
I acknowledge the work of God that is inside you.
ninaitambua kazi ya Mungu iliyo ndani yenu, na ninathamini wito wa Mungu juu ya maisha yenu.
And I appreciate the call of God upon your life. I'm happy to see you.
Nafurahi kukuona.
Me and you building the work of God together.
Mimi na wewe tukijenga kazi ya Mungu pamoja.
Always God is crying for unity.
Wakati wote Mungu anaulilia umoja.
Always God wants to make people, his children, to be together.
Wakati wote Mungu anapambana kuwafanya watoto wake wawe pamoja.
But man of God,
Lakini watumishi wa Mungu,
in this that I did today,
katika hichi nilichofanya leo
it's because of obeying God.
ni kwa sababu tu ya kumtii Mungu.
And I thank God for showing me that I have many fellow brothers
Na pia namshukuru Mungu, na namshukuru Mungu kwa kunionyesha kwamba nina ndugu zangu wengi katika mwili wa Kristo.
in the body of Christ. I'm still a young minister,
Bado mimi ni mtumishi mdogo tu, mdogo sana,
very young. The grace that I have,
lakini neema niliyo nayo ni neema tu, sikustahili.
just a grace. I don't deserve. But it's my request to you.
Kama ilivyo ombi langu kwenu,
I want you to pray for me in every department of the church, every place of worship.
naombeni mniombee. Katika idara mbalimbali za kanisani kwenu huko, niombeeni kitu kimoja.
Pray for me one thing. I need kind of this prayer.
Nahitaji maombi ya aina hii.
Not to come out from the challenge.
Sio kwamba nitoke kwenye changamoto, nataka mniombee
I need you to pray for me so that I can live the life of obeying God.
ili kwamba niishi maisha ya kumtii Mungu.
This is my request.
Hili ni ombi langu kwenu, kwa sababu najua kinachotokea mahali hapa leo ni matokeo ya utii.
Because I know what is happening today is a result of obedience. So I need to do it more and more.
Kwa hiyo nataka niendelee kufanya hivyo zaidi na zaidi.
So in your prayer, I don't want me to pray to be perfect.
Kwa hiyo kwenye maombi yenu, sitaki labda mniombee niwe mtu mkamilifu,
I don't want you to pray so that I cannot face challenge.
ili mniombee ili nisikutane na changamoto. Hapana, niombeeni
Pray for me so that I can keep obeying God only.
ili niendelee kumtii Mungu peke yake, kwa sababu
Because the only thing that I've seen I can please God
kitu pekee ambacho nimeona kitampendeza Mungu
is to do what He wants me to do.
ni mimi kufanya kile anachonitaka nifanye.
Just imagine if I could keep all the money that I just buy the chair for the church.
Hebu jaribu kufikiri, kama ningeficha fedha zote ambavyo nimenunua viti hivi kwa ajili ya makanisa.
See now, this money, it was not mine.
Hebu ona sasa, hii fedha haikuwa ya kwangu mimi.
You can see it. So if I could keep it and disobey God, I could put myself in destruction.
Unaweza kuona kama ningeihifadhi nikaacha kumtii Mungu, ningejiingiza mimi mwenyewe kwenye uharibifu,
Because that the money that I have is not mine.
kwa sababu fedha nilionayo sio ya kwangu.
So I need you to pray for me more.
Kwa hiyo nataka mniombee zaidi,
So that in everything that God is giving me,
ili kwamba kwenye kila anachonipa Mungu
I must deliver to the right people
lazima niwapatie watu sahihi kwa wakati sahihi.
at the right time. So it's my request to you.
Kwa hiyo hili ni ombi langu kwenu, watumishi wa Mungu, niombeeni niendelee kumtii Mungu.
Man of God, pray for me so that I can keep obeying God. I need to obey God in my life.
Nahitaji kumtii Mungu zaidi kwenye maisha yangu.
I find nothing can make me to please God
Nimetambua hakuna kitakachonifanya nimpendeze Mungu
out of obeying whatever is telling me to do.
mbali na kumtii kila anachoniambia nikifanya,
Because I'm a dead like other dead people.
kwa sababu mimi ni mchafu kama watu wengine walivyo wachafu tu, wala sina maana yoyote kama wengine wasivyo na maana pia, lakini nimepata tu kibali mbele za Mungu.
I'm useless like other people useless. But I find a favor before God. So pray for me so that I should not be proud
Kwa hiyo niombeeni ili nisiwe na majivuno
for the grace that God gives me.
kwa hii neema ambayo Mungu amenipa.
So pray for me.
Kwa hiyo niombeeni,
When you go in your own prayer, when you fasting, don't forget to pray for me so that I can keep obeying God.
mkienda kwenye maombi yenu, mkifunga, msisahau kuniombea ili kwamba niendelee kumtii Mungu, ili niendelee kuwagusa watu wengi zaidi.
So I can touch many people. Remember, even the man that we buy the clothes is for the widow.
Hata kumbukeni fedha ambayo nimetumia kununua vitenge hivi kwa ajili ya wajane, hata zile fedha taslim pale,
Even the cash there, I don't know that it is not mine. I don't know that it's not mine.
mimi sikufahamu kwamba sio za kwangu, lakini sasa ndio nimejua.
But now I know. Because you can see right people deserve to have this there in our ministry.
Kwa sababu sasa umeona watu sahihi wamestahili kupewa hivi kutoka kwenye huduma yetu.
So please, please, pray for me.
Kwa hiyo tafadhalini sana, niombeeni, niombeeni.
Pray for me. As you know, nobody wants to fall down.
Kama mnavyojua hakuna anayetaka kuanguka.
Most of the kingdoms falling down because of disobedience.
Falme nyingi zinaanguka kwa sababu ya kutokutii.
So I need you.
Kwa hiyo ninawahitaji ninyi mniombee.
Pray for me. Go to strengthen my heart so that I can keep being obedient to God
Mungu auimarishe moyo wangu ili niendelee kuwa mtii kwa Mungu wakati wa changamoto, wakati wa hali mbalimbali.
in the time of challenge, in the time of circumstance. I need your prayer.
Ninahitaji maombi yenu, watumishi wa Mungu.
Man of God, you know, nobody will love to disobey God.
Hakuna anayependa kutokumtii Mungu.
The person who loves God,
Mtu anayempenda Mungu,
There is no way he can love to disobey God.
Haiwezekani akapenda kutokumtii Mungu.
So I love Jesus so much, so much.
Kwa hiyo nampenda Yesu sana sana.
I don't want to leave him.
Sihitaji nimwache, sitaki niache kumtii.
I don't want to disobey him. So pray for me.
Kwa hiyo niombeeni Mungu auimarishe zaidi moyo wangu wakati wote.
God to strengthen my heart all the time. This is my request that I'm asking for to you.
Hili ni ombi langu kwenu, ninaliomba kwenu, na najua
And I know you will take it.
mtalichukua ombi langu.
Thank you.
Asante.
Okay, now we are going to the widow.
Sasa tunaenda kwa wajane.
So the widow
Kwa hiyo wajane
watapata kitenge na bahasha ambayo ina shilingi 50,000 ndani for other stuffs.
Nilisema siwezi kutembea na wewe Yesu, lakini ukasema utanishika mkono, utaniongoza uko niendako, nitafika salama, oh salama. Nilisema siwezi kutembea na wewe Yesu, lakini ukasema utanishika mkono, utaniongoza uko niendako, nitafika salama, oh salama. Sema nilisema siwezi kutembea na wewe Yesu, lakini ukasema utakuwa nami hadi ukamilisho wa dahari. Huko niendako, oh, naamini nitafika salama kwa jina lako Yesu. Nilisema siwezi.
Mpendwa mtazamaji wa POG Family TV, unaweza ukajionea zoezi linaloendelea. Watumishi wa Mungu wamekwisha kupewa zawadi za viti na hivi sasa wanapakia kwenye vyombo mbalimbali vya usafiri tayari kwa kuelekea majumbani kwao. Tunarudisha sifa na utukufu kwa Mungu Neno, kwa kuwa yeye ndiye ambaye amefanya haya, wala si akili na mkono wa mwanadamu, bali ni yeye amehusika kwa asilimia zote. Asante sana na endelea kutazama kila tukio linalojiri mahali hapa. Kuna vitu vingi vya kujifunza siku ya leo. Hongera sana kwa zawadi ambayo umeweza kupokea siku ya leo.
Asante sana, Mungu awabariki sana.
Na ulikuwa na neno gani la kusema mara baada ya kupokea hii zawadi?
Mimi sina mengi ya kusema, lakini kitendo ambapo mmekionyesha leo ni kitendo cha upendo, na upendo huu mtumishi na kanisa tunawaombea tu baraka tu nyingi. Mumejenga mwili wa Kristo kwa namna hii, na tunashukuru na tutakuwa tunawaombea sana mambo kama haya yatendeke mara kwa mara hata na kwetu. Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Umeweza kuona vingi na umejifunza vingi hasa kupitia ibada ya leo ya utoaji, na wewe ni mtumishi wa Mungu. Ni kitu gani ambacho umeweza kujifunza kutoka kwa mtumishi Nabii Sanga?
Upendo tusiuseme tu kwa midomo, lakini pia kwa matendo. Kwa mtumishi ametuonyesha upendo kupitia matendo.
Hivyo ndio naweza kusema.
Asante sana. Na ungependa kumshauri nini mtazamaji ambaye anatazama hivi sasa?
Mtazamaji naweza kumwambia kwamba bila upendo hatuwezi kuujenga mwili wa Kristo. Amen.
Asante sana, Mungu akubariki sana sana sana. Karibu tena.
Amen. Barikiwe sana.
Amen. Hongera sana kwa kuweza kushiriki ibada ya leo.
Amina, amina.
Jina lako ni mtumishi nani na umetokea wapi?
Mimi naitwa mtumishi Disderi Elias Mpondangi, nimetokea Msumi. Kitu nilichojifunza kutoka kwa mtumishi ni kule kuleta umoja wa Kikristo ambao shetani ameupoteza kwa wachungaji wengi, wameleta udini, udhehebu. Ni kweli hapa shetani ametutenda kwa hila, lakini kwa leo namna alivyofundisha ameturudisha kwenye hila, kwenye lengo la Yesu Kristo. Yesu alisema nimeweka sheria ya upendo, pendaneni, ili tuweze kuonekana kwamba sisi ni wa Yesu. Upendo ulipotea, lakini kwa leo umerudi. Kitu cha pili nilichokuwa nimefurahi, mtu ambaye amebarikiwa ameweza kuachilia utoaji kwa kila mmoja, ametufundisha na sisi wachungaji tuweze kutoa. Na ni kweli kabisa, unaweza kuona kwamba unaanza huduma hapa na mwenzio ametoka kwenye mabati amekuja kwenye block, lakini hawezi kukusaidia kwa lolote. Lakini leo amevunja ubinafsi, ametengeneza mazingira tuweze kusaidiana pale alipofeli mtumishi mwingine. Amen.
Asante sana, Mungu akubariki na ukayaishi hayo unayoyasema.
Amina, amina. Na nitakuwa mwalimu kwa wengine.
Amina.
Amina.
Uko ni mtumishi nani?
Naitwa Mchungaji Yosef Paulo Kusaga kutoka Mbezi. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo tumeona moyo wa utoaji kupitia mtumishi wa Bwana. Hii kwa sisi watumishi imekuwa ni somo kubwa sana, hasa kuonyesha ule upendo wa Kristo ambao ametuunganisha kwa damu yake iliyomwagika pale msalabani. Kwa tumefurahi sana na tunajisikia vizuri sana kuweza kumtumikia Mungu kwa mioyo yetu yote. Asante sana.
Inamaanisha kwamba kuna mwanzo ambao Mungu ameufanya.
Kuna kitu Mungu amefanya.
Na hongera sana na ukaishi kile ambacho umeweza kupokea siku ya leo.
Asante sana. Mungu awabariki sana.
Majina yangu naitwa George Mwakatobe, nimetokea Msumi.
Hongera sana kwa kuweza kushiriki ibada ya utoaji Jumapili ya leo.
Nashukuru sana, sikia mwenye bahati.
Amina. Hongera pia kwa baraka ambayo Mungu amekushirikisha zawadi ya viti. Natamani kujua kutoka kwako ni kitu gani hasa ambacho umeweza kujifunza kupitia ibada hii ya utoaji.
Cha kwanza kujifunza kwamba huduma ya POG inaishi kitabu cha Matendo ya Mitume. Yaani lile kanisa la kwanza la mitume ndio liko hapa. Kwa hiyo kitu ambacho kanisa limepoteza ni utoaji, hasa kwa watu wengine au kwa makanisa mengine, lakini kanisa hili linaishi maisha ya kanisa la kwanza la mitume, wakina Petro, wakina Yakobo. Nadhani kizazi hiki kimezalisha tena wa kanisa lile la kwanza ambao sio rahisi kupatikana sehemu nyingine.
Na ungependa kumshauri nini mtazamaji ambaye anatazama hivi sasa?
Nataka kuambia kipindi cha nyakati za mwisho, lakini si kila mtu ameharibika. Mungu alipokuwa anaongea na nabii Elia akasema watu wote wamegeuka, wamegeukia miungu. Lakini Mungu akasema wako 70, 700 hawajapiga goti kwa Baali. Tuna watumishi wa Mungu ambao bado wanaishi sawa sawa na Biblia ilivyo. Kwa hiyo ningemshauri mtu yeyote aliyoko hapa ananisikia kwamba akae akijua kwamba bado kuna kanisa la kwanza. Sidhani kwamba kanisa limepotea. Bado kuna watu wanaitetea haki ya Mungu mpaka sasa.
Asante sana na Mungu akubariki.
Asante sana nawe pia.
Yaani nina furaha sana kwa kile ambacho kimetendeka. Ni kama nilivyokuambia ndugu mtangazaji kwamba siamini, lakini sasa nimeamini. Yaani jinsi ambavyo mtu anajitoa kwa ajili yako, unafika mahali unaingia ndani unaona kwamba yaani unasikia ile msisimko wa hali ya juu kwamba ni nani mimi? Ni nani? Ni nani sisi tukathaminiwa kiasi hiki? Ukiangalia ni umati wa watu, ni maelfu wa watu, watumishi wengi ambao kwa kweli tunafika mahali tunajiuliza, hata hapa tumekaa tunasema Mungu, hebu muangalie yule mtumishi wake. Mungu hebu mguse. Mungu hebu endelea kumuinua zaidi na zaidi, kwa sababu hili alilolifanya kwetu, yani kila tunavyotafakari na kufikiria, yani tunaona kwamba tuseme asante gani ambayo labda mtu huyu atasema tumesema asante. Ni kwa namna gani tutamshukuru aseme ya kwamba hawa watu wamenishukuru.
Yaani unafika mahali mpaka unatamani ugaragale chini. Yaani ni mradi tu ile asante. Lakini tunabaki tunasema oh asante Mungu. Nitaeleweka vipi nikigaragara hapa chini? Anasema mama ni chizi, lakini si chizi. Ni vile tu furaha nilionayo ndani ya moyo. Mpaka nafika mahali navuta hisia kwamba hata wale walioondoka kwa sababu ya kukosa mahali pa kukaa, mahali pa kujisitiri, watarudi. Maana wengine wanasema mama mchungaji, haiwezekani ukakaa chini, sisi tukakaa kwenye viti. Na mimi nikasema hapana, muwe na amani, kaeni. Hii yote ni kuwakusanya, niendelee kuwa nao pamoja, tuendelee kuifanya kazi ya Mungu kwa pamoja. Kwa hiyo yani nimekuwa na furaha ya ajabu. Yani sijui niseme nini. Yani sina lugha nzuri ya kumshukuru Mungu. Ninabaki nasema oh Yesu asante. Nasema Yesu asante. Yani hapa nilipo ninajizuia tu kulia machozi yale ya furaha kwa yale ambayo mtumishi ametenda kwetu. Haya nikifikiria kwa upande wa wajane nikasema Mungu, kanisani kwetu kuna mjane mmoja ambaye wala sikujua kwamba kuna tukio hili. Ndio nabaki na tafakari huyu mama. Mama nimekuwa naye, mume wake alipata ajali, kwa hiyo analea mtoto kwenye mazingira magumu. Basi napata navuta hisia. Nasema mtumishi wa Mungu aendelee kumbariki. Yani nimekuwa na furaha sana. Ndugu mtangazaji, nimefurahi.
Asante sana.
Amina.
Amina. Naamini pia hata huyo mama mjane wa kanisani kwako, mtukuze Mungu kwa maombi yako, Mungu atamtunza.
Amina, amina, amina. Amina, amina, asante.
Sana.
Amina.
Hongera sana mtumishi wangu.
Asante sana, tunashukuru.
Nadhani ni mara nyingine tumekutana.
Ndio ni mara.
Natamani kusikia kutoka kwako mara baada ya Mungu kufanya tendo hili kubwa kwako, ulikuwa na neno gani la kusema na mtazamaji ambaye anatazama kipindi hiki hivi sasa?
Kwa kweli neno ambalo nataka kusema, kiukweli Mungu anaweza. Yaani ukisikia Mungu anaweza na anashangaza na anajibu kwa wakati. Ni jambo hili ambalo mimi nimeliona na nimelishuhudia, kwa sababu lilikuwa katikati ya miongoni ya yale mambo ambayo nilikuwa ninayaomba, lakini Mungu amenijibu. Yaani mpaka sasa siamini nini kimetokea kwangu, kwa sababu mimi nimejibiwa real kabisa. Yaani ningekuwa nimebeba ile karatasi ya maombi ambayo nilikuwa ninayaomba ningekuonyesha, ila nimeiacha nyumbani. Lakini kati ya moja ya maombi ni vitu ambavyo vitaniwezesha kwenye huduma ambayo Mungu amenipa. Na haijapita hata mwezi, Mungu amenijibu. Kwa unyenyekevu mkubwa ninashukuru sana na Mungu ninamshukuru na mtumishi wa Mungu Nabii Sanga, Mungu azidi kumweka, Mungu azidi kumbariki. Sina maneno mengi ila ninamshangaa Mungu. Amen.
Mungu ni mwaminifu sana kwako. Mungu ni mwaminifu, atafanya zaidi ya hapo. Amina. Mungu akubariki sana.
Amina, amina, nashukuru sana na Mungu awabariki na nyie pia. Amen.
Nilisema siwezi kutembea na wewe Yesu, lakini ukasema utanishika mkono, utaniongoza uko niendako, nitafika salama, oh salama. Nilisema siwezi kutembea na wewe Yesu, lakini ukasema utanishika mkono, utaniongoza uko
Kama neno lake linavyosema kwamba yeye ni baba wa yatima na mwamuzi wa wajane. Tazama, amewagusa wajane 100 kupitia mtumishi wake Nabii Sanga, kuonyesha neno lake ni halisi, akisema atalisimamia mpaka liwe. Kwa tendo hili Mungu anadhihirisha yeye ni pendo. Tusikie nini wanasema wajane hawa juu ya tendo hili la upendo ambalo Yesu Kristo ametenda juu ya maisha yao kupitia mtumishi wa Mungu Nabii Sanga.
Mama, shikamoo.
Marahaba za leo.
Umefurahi kweli?
Sana, yani nimefurahi sana kupata zawadi ambayo hata hatukuitegemea. Ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tuna furaha sio ya kawaida. Yaani huyu mtumishi sijui Mungu ampe nini kwa kweli. Yaani ni mtu wa ajabu ambapo hakuna anayefanana naye. Yaani katika kutembea kote sijawahi kuona mtumishi kama huyu. Yaani tofauti tofauti na watumishi wengine. Manake huyu anaangalia binadamu waliokuwa hali za chini kama sisi wajane, anatukumbuka. Wewe unafikiri mtumishi gani ambaye hata siku moja tukaitwa tukasema ngoja tuwape hivi vitu? Hapana. Yaani yeye ni wa kwanza. Na mimi nashukuru, hii ni mara ya tatu napata zawadi zake. Yaani Mungu amlinde, amtunze, ambariki. Kwa kweli mimi nimefurahi, yani nimefurahi kitu ambacho yani mpaka nashindwa kuongea.
Ni kweli. Majina yako ni nani na umetokea wapi?
Mimi naitwa Esther Morris Sangu, nimetokea Msumi Center. Na bahasha hii ndani kuna hela shilingi 50,000. Kwa hiyo namshukuru sana mtumishi Sanga, yani namshukuru, yani sijui niseme nini. Mungu ambariki mpaka uzao wake.
Asante.
Haya, asante.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Naona unafungua. Jina lako ni nani?
Mwajuma Manga, Msumi C.
Umetokea wapi? Hongera sana kwa kushiriki ibada ya leo ya upendo.
Asante na nyinyi pia.
Hongera sana. Na hebu tueleze mama, kitu ambacho Mungu amefanya kwako siku ya leo, wewe umekipokeaje ndani ya moyo wako?
Yaani mimi nimepokea vizuri sana na nambariki aliyotoa zawadi hii, Mwenyezi Mungu amjalie na mtume amzidishie na Yesu awe naye pamoja. Zawadi zangu nimepata kitenge na nimepata bahasha, ndani ya bahasha mna 50,000. Amin.
Hongera sana.
Asante sana, asante sana sana sana.
Sana sana.
Na kubarikini nyote, Mwenyezi Mungu akujalieni. Yesu awe pamoja nami. Amina.
Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, jina lako ni nani na umetokea wapi?
Naitwa Mwajabu Hasani Msavu, nimetokea Msumi.
Hongera sana kwa zawadi ambayo umepokea siku ya leo.
Asante sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu amlinde Mchungaji Sanga na wafuasi wanaofuata pamoja na mimi na yeye, wote tunamuombea. Kwa kweli nashukuru sana sana tena sana zaidi ya sana. Ameniokoa kwenye jambo moja au lingine kwa leo na siku za nyuma pia. Kwa hiyo nitaendelea kumwombea na nitaendelea kumsikiliza maneno yake ambayo aliyopewa na Mungu.
Asante sana.
Haya, nakushukuru.
Bibi, shikamoo.
Marahaba.
Jina lako ni nani na umetokea wapi?
Mwanaisha Saidi, natokea hapo nani, hapo nani.
Bibi, leo umepewa zawadi gani?
Natoka hapo nani. Nashukuru nimepata zawadi. Mungu amjalie anayotoa zawadi, azidi kuendelea, tupate na mwaka mwingine, azidi kuendelea na shughuli zake. Tunabarikiwa, tubarikiwe kwa wema kwa sote.
Asante.
Nashukuru sana.
Endelea kucheza bwana. Cheza kidogo, cheza. Hongera sana. Hongera sana.
Asante sana.
Hongera sana.
Amina.
Naona umefurahi sana. Hebu endelea kucheza.
Sana sana.
Sana, asante. Namshukuru Jehova Wedi, ninayo furaha kubwa sana, maana kupokea zawadi kubwa kama hii, yani nashukuru sana. Jehova Wedi ni mwaminifu, hajawahi kutuacha wajane. Alisema yeye ni mume wetu, ni kweli. Katuvalisha leo nguo mpya vitenge, na katupa pesa 50,000 za matumizi. Kwa namshukuru sana, asante sana. Tukufu na heshima ni kwake.
Glory belongs to Jehovah Word.
Utukufu ni kwa Mungu neno.
And I thank God for you having the patient heart
Na ninamshukuru Mungu kwa ninyi kuwa na ule moyo wa uvumilivu,
to dance together with the visitors.
cheza pamoja na wageni.
And I thank God
Na pia namshukuru Mungu
for you having the patient heart,
kwa kuwa mmekuwa na moyo wa uvumilivu,
because as I said, the service today is going to be giving service.
kwa kuwa nilisema ibada ya leo itakuwa ni ya utoaji.
Let this love
Hebu acha upendo huu
keep burning our hearts.
uzidi, uendelee mioyoni mwetu,
Keep burning our hearts.
uendelee kuzungumza mioyoni mwetu, kwa sababu Yesu Kristo ni pendo, na nje ya upendo Yesu hayupo.
Because Jesus is love. Out of love, no Jesus. What do I mean?
Namaanisha nini?
I mean, if love is driving your heart,
Namaanisha kama upendo unaendesha moyo wako,
you will conquer all the challenge.
utashinda changamoto zote.
It's all about love your neighbor as you love yourself.
Ni swala la mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe.
It's all about not being a best more than someone.
Ni hivyo tu, sio kuwa bora kuliko mtu mwingine.
Glory belongs to Jehovah Word.
Utukufu ni kwa Mungu neno.
May God protect you.
Mungu akulinde, Mungu akubariki, Mungu akuzidishe,
May God bless you. May God increase you. May God protect your heart, your soul, your spirit.
Mungu aulinde moyo wako, nafsi yako, roho yako.
May the Lord change your heart
Bwana aubadilishe moyo wako na aufanye moyo wako uwe ni moyo wenye upendo, uwe moyo wa upendo.
and make your heart to be the heart of love. To be the heart of love. Let God change your heart
Mungu aubadilishe moyo wako na aufanye moyo wako
and make your heart to be obedient and humble
uwe moyo wenye utii na mnyenyekevu kwa faida ya utukufu wake.
for the sake of His glory. Let the great protection of God
Acha ulinzi mkuu wa Mungu ufunike kila kitu kwenye maisha yako.
cover everything about your life. It's written, they overcome the devil by the power of the blood of the Lamb of God.
Imeandikwa, walimshinda shetani kwa nguvu ya damu ya mwana kondoo wa Mungu.
So I decree and declare
Kwa hiyo ninakiri na kutangaza
that the devil is defeated in your life in the mighty name of Jesus Christ.
kwamba shetani ameshindwa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
I decree and declare
Ninakiri na kutangaza
there will be a victory in your life
kutakuwa na ushindi kwenye maisha yako
in the mighty name of Jesus Christ.
kwa jina la Yesu Kristo.
I decree and declare
Ninakiri na kutangaza Yesu
Jesus is going to overcome all your battle
anaenda kuishinda vita yako yote kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. I stand against any kind of demonic spirit of give up.
Ninasimama kinyume na kila roho ya kukata tamaa, aina yoyote ya roho ya kukata tamaa,
Any kind of the spirit of give up. In the mighty name of Jesus Christ.
kwa jina la Yesu Kristo.
That spirit of giving up
Hiyo roho ya kukata tamaa isiwe fungu lako, isiwe fungu lako
should not be your portion. Should not be your portion. In the mighty name of Jesus Christ.
katika jina lenye uweza la Yesu Kristo.
Yes, in every angle of your life,
Katika kila pembe ya maisha yako, kwenye kila changamoto
in every challenge, you will overcome it and you will finish the race.
utaishinda na utaumaliza mwendo, na utamaliza mwendo.
And you will finish the race. When Jesus, he was going to heaven, he gave us another best gift.
Pale ambapo Yesu alipokuwa anaenda mbinguni, alitupa zawadi nyingine nzuri zaidi.
He said,
Akasema,
my peace I give unto you.
amani yangu na wapeni,
Let the peace drive you.
amani na ikuendeshe.
So may the peace of the Lord
Kwa hiyo acha amani ya Bwana Yesu Kristo iongoze moyo wako, iongoze ufahamu wako, iongoze roho yako na nafsi yako.
Jesus Christ lead your heart, lead your mind, lead your soul and your spirit. Let the peace of Jesus Christ
Acha amani ya Yesu Kristo iendeshe maisha yako, iendeshe maisha yako, kwa sababu amani ya Bwana ndani yetu
drive your life. Drive your life. Because the peace of the Lord inside us is great more than anything we can have.
ni kuu kuliko chochote tunachoweza kuwa nacho.
Because even if we can have the worst of the world,
Kwa sababu hata tukiwa na utajiri wa ulimwengu huu, tusipokuwa na amani haina maana yoyote.
if we don't have peace, it's useless. Peace of the Lord is a great gift in us.
Amani ya Bwana ni zawadi kuu zaidi kwetu.
May the peace of the Lord drive your life.
Amani ya Bwana iendeshe maisha yako.
May the peace of our Lord and Savior Jesus Christ
Amani ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo iongoze maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
lead your life. In the name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Yes.
Ndiyo Bwana na Mungu nakulinde, Mungu akulinde katika jina la Yesu Kristo.
May God protect you. May God protect your way. In Jesus' mighty name. Yes, I allow you. Shalom.
Ninakuruhusu sasa amani.
Mpendwa mtazamaji wa POG Family TV, kama ambavyo unaweza ukajionea hivi sasa ni hitimisho la ibada yetu ya upendo na watu wakiwa katika hali ya kufurahi kweli kweli. Ni kwa sababu Jehova wetu amefanya kitu katika maisha yetu siku ya leo. Asante sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo wa matangazo haya hata kufikia wakati huu mwisho wa matangazo haya. Endelea kufurahia vipindi vyetu vinavyoendelea hapa hapa POG Family TV.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.